Sababu 5 za Yanga kuwaondoa Rivers United ya Nigeria. Bwana, Yanga hapo jana wamepangwa kukutana na Rivers United kutoka Nigeria, ukiwa ni mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho ambapo Yanga walipangwa dhidi ya Rivers ya Nigeria. Yanga walikuwa wana nafasi ya kupangwa na timu nyingine wakichana na Rivers walikuwa na nafasi ya kupangwa na timu ya kule kutoka Morocco, lakini pia walikuwa wana nafasi pia ya kupangwa na timu nyingine pia kutoka nchini Algeria, ambapo MC Alger walitakiwa kama Yanga wasingepangwa na Rivers wangepangwa na MC Alger kutoka huko nchini Algeria, lakini pia walikuwa wanaweza kupangwa na timu kutoka Misri ambayo ni Pyramid, kumlazi sio Morocco, ni Misri. Kwa hiyo Pyramid wamewakwepa Yanga na wale wengine pia MC Alger wamewakwepa Yanga, na Yanga wamekutana na Rivers kutoka huko nchini Nigeria. Sababu 5 za Yanga kumtoa Rivers, jambo la kwanza ni mchezo wa kisasi, kwa maana ya kwamba unapozungumza mchezo wa kisasi ni kwamba klabu ya Yanga ikumbukwe iliweza kuondolewa na timu ya Rivers United katika ligi ya mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo hii unakuwa kama ni mchezo wa kisasi kwao, kwa maana ya kwamba Yanga watakumbuka kwamba walitolewa na Rivers United. Kwa hiyo kwa kufungwa nje ndani, kwa maana ya kwa uwanja wa Mkapa, lakini pia na kule ugenini nchini Nigeria, jambo ambalo safari hii Yanga watahitaji kulipiza kisasi dhidi ya Rivers United kwa maana walitolewa. Sababu nyingine, Yanga wanawafahamu Rivers United. Ukiangalia mchezo uliopita Yanga walikuwa hawana kikosi ambacho ni bora, kwa maana ya kwamba walikuwa na kikosi cha wachezaji wazuri, lakini tayari walikuwa bado hawajakuwa na muunganiko mzuri. Ikumbuke katika mchezo wa awali kati ya Yanga dhidi ya Rivers United kuna baadhi ya wachezaji kama Juma Shabani, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele walishindwa kucheza licha ya kwamba walisajiliwa na kikosi cha Yanga kulingana na kwamba walikuwa hajapata ile ITC, lakini wachezaji wengine walibambikiwa COVID kwa maana ya ugonjwa ule wa COVID na wakashindwa kucheza, ikiwa ni kwamba ni masuala yale ya hujuma ugenini huko ambapo Yanga waliweza kufanywa hujuma dhidi ya Rivers na wakashindwa kucheza kwa baadhi ya wachezaji hao nyota tegemeo. Lakini ukiangalia kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kina muunganiko mkubwa, sababu ambayo inawafanya iweze kuwapa ushindi dhidi ya Rivers na kuweza kuingia katika hatua ya nusu finali. Hiyo ni sababu ya pili, kwa maana ya kwamba Yanga wachezaji walikuwa hawajazoeana na walikuwa hawajapata muunganiko mzuri, na sasa wamepata muunganiko mzuri. Yanga watakuwa na kila sababu ya kuweza kusonga mbele. Sababu ya tatu, ukomavu wa Yanga. Yanga sasa hivi wameonekana wamekomaa katika michezo hii ya kimataifa, kwa maana ya kwamba hapo awali Yanga walikuwa wana kile kiteta cha kucheza michezo ya kimataifa, kwa maana ya kwamba walikuwa mara nyingi wanashindwa kuicheza hii michezo ya kimataifa. Kumbuka katika mchezo dhidi ya Rivers, Yanga ndio walikuwa wanaingia kwa mara ya kwanza kimataifa baada ya kushindwa kushiriki kwa muda mrefu. Ile pressure ya kuhimili mikiki mikiki ya michuano ya kimataifa ugenini, nyumbani, hata katika uwanja wa Mkapa ilikuwa imeshindikanika, jambo ambalo ilikuwa inamfanya hata kocha Nasreddine Nabi kuambiwa kwamba hawezi michuano ya kimataifa, haiwezi ile michuano ya kimataifa. Jambo ambalo lilikuwa likiwaumiza mashabiki wa Yanga. Naye mwenye kocha Nasreddine Nabi ameshawahi kukiri kwamba alikuwa anawasikia ya watu wakisema kwamba yeye haiwezi ile michuano ya kimataifa, jambo ambalo lilikuwa linamuumiza. Lakini sasa hivi Yanga mpaka kufika katika robo finali tayari kuna ukomavu, wachezaji wameondokana na ile pressure kubwa ya kuambiwa kwamba michuano ya kimataifa hawaiwezi, na sasa hivi unaona wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa, wanafanya vizuri katika viwanja vya nyumbani, viwanja vya ugenini wanafanya vizuri. Ikumbuke Yanga katika hatua robo finali mpaka sasa hivi walivyoingia katika hatua robo finali, Yanga hawajapoteza hata mchezo mmoja katika uwanja wa nyumbani.
Kwa maana ya kwamba mchezo dhidi ya US Monastir wameibuka na ushindi wa mabao 2, mchezo dhidi ya TP Mazembe wameibuka na ushindi wa mabao 3, mchezo dhidi ya Bamako wameibuka na ushindi wa mabao 2 kwa bila. Kwa hiyo tunaona katika michezo mitatu hiyo ya nyumbani wameibuka na ushindi wa mabao 7, lakini wakiwa wameruhusu bao moja pekee dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo hilo ni sababu kubwa zaidi ambayo inawafanya Yanga waweze kuwa na sababu ya kuweza kusonga mbele dhidi ya hawa Rivers United. Sababu nyingine ambayo inawafanya Yanga kuweza kuwa na ubora, muunganiko mzuri wa kikosi, kwa maana kuwa na kikosi bora. Yanga kwa sasa bila shaka wana kikosi bora, na hiyo ndio inawafanya waweze kuwa na jeuri ya kuweza kuamua michezo. Ukitizama wameweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Club Africain na kutinga katika hatua ya makundi, lakini pia wameweza kupata ushindi ugenini dhidi ya TP Mazembe, uwanja mgumu Lubumbashi pale. Hiyo inawapa jeuri ya wao kwenda kuwa na uhakika wa kufanya vizuri wanapoenda ugenini kukipiga dhidi ya Rivers huko nchini Nigeria. Kwa maana ya kwamba Telo wameshaibuka na ushindi wakiwa Lubumbashi, wameibuka na ushindi Tunisia, katika hizo nchi kubwa na ngumu za kimichezo kama Congo pamoja na Tunisia, inawapa wao garantii au jeuri ya kuamini kwamba wanaweza kupata ushindi katika nchi ya Nigeria. Kwa maana viwanja vigumu kama vile ambavyo wameweza kupata ushindi Lubumbashi pamoja na Tunisia, Club Africain katika uwanja wa Olympique de Rades, uwanja wa timu ya taifa ya Tunisia, Club Africain pamoja na US Monastir. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani kwamba Yanga wana sababu zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa maana kulingana na kwamba tayari wana ile experience ya kucheza ugenini, wa kupata matokeo ugenini, hiyo inawafanya waweze kuwa na sababu ya kuweza kusonga mbele. Sababu nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni tunasema faida ya kuwa kumalizia nyumbani. Yanga wanaanzia ugenini kule Nigeria. Kwa hiyo matokeo yote ambayo watayapata kule nchini Nigeria watakuwa na sababu ya kuweza kujiuliza na kuyajibu vizuri katika uwanja wa Mkapa wakiwa nyumbani. Kwa maana hiyo inakuwa ni faida kubwa sana kwamba wanaanzia ugenini. Kama watapoteza mchezo wa ugenini, mfano kwa idadi ya mabao 3-1, 3-2, 2-0 au 1-0, Yanga watakuwa na sababu kubwa ya kuweza kujiuliza wafanye nini katika mchezo wa pili ambao utakuwa ni nyumbani. Hiyo ni faida kubwa sana na hiyo hailingani na ukubwa wa timu kuipata nafasi ya kuweza kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani, bali inapatikana kulingana na jinsi gani umeperform katika makundi, kwamba kama ukiongoza kundi lako basi una nafasi ya kupata nafasi ya kuanzia ugenini na kisha kumalizia nyumbani. Kwa maana Yanga katika kundi lao, kundi D, waliongoza hilo kundi, kwa hiyo watacheza mchezo wao wa kwanza ugenini na kisha watamalizia nyumbani katika uwanja wa Mkapa. Hivyo wataanzia kule Nigeria na kisha watamalizia Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sababu hiyo ni kubwa sana kwa wao Yanga kuweza kujihakikishia nafasi nzuri ya kuwa na uhakika ya kufuzu na kutinga katika hatua ya nusu fainali. Na kama Yanga wataingia katika hatua ya nusu fainali, basi watakuwa wameweka rekodi kwa timu kuweza kufikia katika hatua hiyo ya nusu fainali mara baada ya Simba kushindwa kufanya hivyo kwa misimu yake mitano yote ambayo ameshiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kukaa nasi hapa, kusubscribe, kushare, kulike na comment katika peji yetu hii ili kuendelea kupata yale madini makubwa ya kimichezo. Baada ya hapa tutakuletea mahojiano kati ya Senzo ambayo anazungumzia kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United.